Amen. Basi tusome neno la Mungu. Tutasoma Biblia kwenye kitabu ya Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 17. Ni vizuri sana kuandika, utasoma ile mistari yote na utaelewa vizuri kwenye wakati utakuwa unasoma wewe pekee nyumbani. Amen, amen. Siku ya leo nataka nikufundishe aina mbili ya maombi ambayo wewe kama vile mtoto wa Mungu, wewe ambaye umeokoka, wewe ambaye umeamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wako, unapaswa kufanya na kuhakikisha kwamba kila siku unakuwa unaishi ile maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wafilipi sura yake ya 4 mstari wa 6. Biblia inasema msisumbuke, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. Haleluya. Najua kila mtu hapa iko na kitu kenye kinamsumbua. Kila mtu iko hapa na kitu kenye iko na maswali fulani yenye unakuwa unajiuliza kila siku. Kila mtu uko hapa na kitu kenye unatafuta uelewe. Uko nafasi kwenye unatafuta ufike. Uko na vitu ambavyo unataka, unatamani utimize kwenye maisha yako. Na unajiuliza vitatimia namna gani? Namna gani nitafanikiwa? Namna gani na mimi nitakuwa mtu? Namna gani, namna gani? Maswali iko mingi sana kufuatana na kile ambacho uko unataka ukue au unataka utimize katika maisha yako. Lakini ashukuriwe Mungu sababu anatuambia yeye mwenyewe katika neno lake, anasema tusijisumbue kwa neno lolote. Haleluya. Niko nasema na mtu mmoja ya kwamba usijisumbue kwa neno lolote. Wakati ukisoma kwenye Biblia wanasema yote. Haleluya. Kuna nguvu wakati unasikia kwenye Biblia kunasemeka neno yote. Msalabani pale Yesu alisema yote imekwisha. Ina maana hakuna shida, hakuna tatizo, hakuna ugonjwa, hakuna pepo, hakuna uwezo ambayo inaweza tena kukusumbua, sababu pale msalabani Yesu alisema yote, alimaliza kila vita, alimaliza kila uadui, alimaliza kila tatizo yenye inaweza ikainuka kwenye maisha yako. Sema amen. Kwa hiyo ule Yesu yuko nasema kwa kila neno, kwa kila kitu yenye unaweza ukawa nayo na ni mzigo kwako, ni hitaji kwako, Yesu yuko nasema usisumbuke. Ambia jirani yako usisumbuke. Haleluya. Usisumbuke. Na hakuishia tu kusema usisumbuke, anakupatia piste de solution, anakupatia njia yenye itakutoa kwenye ile shida. Na kwa ile njia ambayo Mungu anakupatia, anasema kwa neno lolote msisumbuke, bali mumuonyeshe Mungu haja zenu. Haleluya. Haleluya. Unajua mtu mwenyewe uko na shida na uko nafasi kwenye unaweza pata solution ya shida yako, wewe ni mtu wa baraka sana. Kuna mtu yuko hapa ana shida, hajuaki kwenye anaweza anzia na kwenye anaweza ishia. Kuna mtu yuko hapa akikosa maana amekosa, hana mtu mwenye anaweza pigia simu, hana baba, hana mama, hata kama anaweza kuwa na wazazi, lakini na wale wazazi nao ni shida, please please, shida please please. Lakini Mungu anasema wakati uko na shida unakosa kwa kupeleka ile shida yako, yeye anakufungulia mlango, anasema kwa neno lolote umuonyeshe haja ya moyo wako. Haleluya. Kwa hiyo kama umekuja hapa siku ya leo, kuja ukiwa unaamini ya kwamba unakuja sehemu, unakuja kwa mtu ambaye anakuagiza. Haiko wewe ndio uliambia Mungu kwamba Mungu mimi natamani nikuombe. Yesu yeye mwenyewe anasema umuombe lolote, na yeye kule mbinguni yuko pale tayari kuhakikisha ya kwamba anakupatia majibu ya mahitaji yako. Na mimi nakuombea siku ya leo ya kwamba wewe mwenyewe umekuja hapa na mahitaji, urudi na majibu ya mahitaji yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Yaani usikuje hapa alafu kama kawaida. Unajua kenye kinatesaga wa Kristo, tuna mazoea, tunazoea, tunakuwaga na maombi. Mwezi gani tulikuwa na maombi? Yeye maombi ya kumaliza mwaka. Haina haja kusema tu tunaombaga tunaombaga. Kama unaombaga na hauonaki kitu kile kinabadilika kwa maisha yako, na kuambia acha kuomba.
Na inawezekana unaomba vibaya, ndio maana haupokee majibu ya mahitaji yako. Lakini kama unaomba kweli kweli, kama unaomba Mungu mwenye anasikiaga na kujibu, kama unaomba Mungu mwenye alikuagiza uombe na kuhakikishia utaomba na utapokea majibu, na leo tena utaomba na utapokea kwa jina la Yesu. Mungu sio Mungu slogan. Mungu wetu sio kama miungu, wale miungu ambao Farao alikuwa anaomba. Mungu wetu ana nguvu. Mungu wetu ana uwezo. Mungu wetu ana nguvu ya kufanya kenye hakiwezekane. Impossible, impossible. Mungu ana uwezo ya kuifanya possible. Mungu ana uwezo ya kufanya kwenye hakuna njia, kunatokea njia. Mungu ana uwezo ya kufanya kwenye hakuna maji, ni jangwa. Yaani na watu wasomi, watu wa sayansi washafanya vipimo, wanafanya mateste, wanasema hapa hakuna kitu kenye kitafanyika, hakuna kitu kenye kitatokea. Wale ni watu wanasema vile, lakini Mungu ikifika kwa Mungu inakuwaga kwenye watu washasema hakuna kitu, yeye anaweka pale kitu. Kwa hiyo amini ya kwamba umekuja kuomba Mungu mwenye iko na possibility ya kufanya impossible yako iwezekane. Sema amen. Kwa hiyo anatuagiza tuombe. Anasema msisumbuke. Na mimi niko nakutia moyo asubuhi ya leo ya kwamba usisumbuke. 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 Kwenye umekuja na kenye umekuja kufanya leo, umefanya kitu kizuri sana ambacho kitabadilisha maisha yako. Sema amina. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 12. Biblia inasema ndipo mitume waliporudi Yerusalemu kutoka mlima wa Mizeituni ulioko umbali wa kama kilomita 1 kutoka mjini, walipoingia mjini Yerusalemu, walikwenda katika chumba cha gorofani walipokuwa wakiishi Petro, Yohana, Yakobo, Andrea, Filipo, Tomaso, Bartolomeo na Matayo, Yakobo mwana wa Alfayo na Simoni aliyeitwa Mzalendo na Yuda mwana wa Yakobo. Hawa wote waliamua kwa kauli moja kutumia muda wao wote kusali katika wakiwa pamoja na wale akina mama Mariamu mama yake Yesu pamoja na ndugu zake. Amen. Biblia inatuambia habari za wanafunzi wa Yesu. Anasema walipotoka kwenye mlima wa Mizeituni wakaingia kwenye chumba cha gorofani, kwenye chambre haute, ndio vile tunaitaka. Kule kitu moja ambacho walikuwa wanafanya, Biblia inasema walikuwa wanaomba kwa pamoja. Haleluya. Aina ya kwanza ya maombi ambao niko nataka nikufundishe na ni muhimu sana katika maisha yako wewe ambaye unaamini Yesu Kristo, inaitwa maombi ya pamoja. Sema maombi ya pamoja. Tunaweza kusema maombi ya kikundi au maombi ya watu wengi. Ni maombi ambayo ni muhimu sana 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 katika maisha yetu. Biblia inasema ni vema na ya kupendeza wandugu kukaa pamoja, na sio tu kukaa pamoja, anasema tena kwa umoja. Sababu gani? Hapo ndipo Mungu anaachilia baraka zake. Haleluya. Mungu iko anatuexhorte kwamba ni kitu kizuri. Yaani gisi umekaa pale na ule ndugu yako, gisi umekaa pale na ule dada, umekaa pale na ule mama, mbinguni kule Mungu anasema ni ya kupendeza, ni heri sana wakati tu tumekaa pamoja. Tu ile tu kukaa pamoja, unatoka kwako unakaa na jirani yako, unatoka kwako unakaa na dada, mnakaa pamoja. Mbinguni kule Biblia inasema kwamba ni heri. Haleluya. Na wakati tunakaa pamoja, haitoshi tu kukaa pamoja, tunatakiwa pia tuwe na umoja. Sababu watu wanaweza kaa pamoja, lakini kila mtu yuko kivyake vyake. Tunakaa tu kimwili, lakini kila mtu yuko na mawazo yake, kila mtu yuko na mipango yake, kila mtu yuko na maproje zake. Na utaona tunaweza kukaa pamoja, lakini mwingine mwenye amekaa pembeni yako anakupangia mabaya, mwingine mwenye amekaa pembeni yako iko na kuwazia mabaya.
Biblia inasema pale hakuna baraka. Lakini kama tunaweza kukaa pamoja, ukiwa na ndugu yako pale mwenye iko karibu yako, iko na kuwazia mema, iko na mko na fikiria kitu kimoja, mko na tazamia pamoja, mko na lengo moja, hapo kuna baraka za Mungu na hauwezi kubakia na shida wakati mkikaa pamoja kwa umoja. Haleluya. Tumekuja hapa, inawezekana wewe ulikuja na nia yako, inawezekana wewe ulikuja na mipango yako, lakini acha nikuambie, wakati tunapokusanyika hivi, profite, tumia ile muda wako kuwa na nia moja. Ndio maana kuna kiongozi, ndio maana mchungaji anasimama hapa anatuambia tuombe kwa ajili ya kitu, anakuambia simama, anakuambia imba. Ukifanya kwa nia ambayo kiongozi amekuambia, unakuwa umeshiriki zile baraka, na nikuambie Mungu anafurahia, anaachilia pia baraka kwenye maisha yako. Haleluya. Haleluya. Hivi nikiuliza, wakati unatoka nyumbani kwako unakuja kanisani, unakuja kufanya nini? Utapata majibu. Haleluya. Haleluya. Unaweza kupata majibu. Wakati tunakuja kwenye ibada, wewe unakujaga kufanya nini? Unakujaga tu sababu umezoea? Unakujaga sababu walikusukuma? Unakujaga kwa nini? Amen. Ngoja nikuambie, kuna sababu tatu ambayo inatufanya tunakusanyika. Wakati wote utaona watu tumekusanyika kwenye ibada, ikuwe ya asubuhi, ikuwe ya magharibi, ikuwe ya usiku, ikuwe ya maombi, tunakuja kufanya vitu tatu. Sema vitu tatu. Kitu cha kwanza, tunakuja kusifu Mungu na kumwabudu. Haleluya. Kitu cha kwanza yenye natukusanya wakati tunatoka kwenye manyumba yetu, tunakuja kumsifu Mungu na tunakuja kumwabudu. Tunamsifu Mungu kwa maneno, kwa matendo, kwa mambo makubwa ambayo anayatenda kwenye maisha yetu. Uko na uzima, uko na afya, uko na nguvu. Wengine wako mahospitali hawawezi kufika hapa. Wengine wamefungwa kwenye maprison hawawezi kufika hapa. Wengine ni wadhaifu hawawezi kufika hapa. Wengine wanajua mpango ya ibada iko, lakini iko nahangaika huku kubarabara, hana kitu chochote cha maana yenye iko nafanya, lakini amekaa tu kule. We ambao umekuja hapa unatambua ya kwamba Mungu amenipatia uzima, amenipa nafasi, kwa hiyo unakuja kumsifu Mungu. Ile ni sababu kubwa sana. Na Mungu kule mbinguni wakati unapomsifu, Biblia inasema Mungu anakaa katikati ya sifa na maabudu ya Israeli. Ukienda ukikuja kanisani kwa nia ya kumsifu na kumwabudu Mungu, jua ya kwamba presence ya Mungu inashuka hapa. Haleluya. Kuabudu Mungu ni kusema Mungu ni nani. Amen. Ni kusema Mungu ni nani, Mungu ana uwezo gani, Mungu ni muumbaji, Mungu ana uwezo, aliumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Mungu, yani unasema kalite za Mungu. Ile ndio maana ya kuabudu. Hicho ni kitu cha kwanza, tunakuja kusifu Mungu na kumwabudu. Kitu cha pili tunakuja kufanya kanisani, tunakuja kusikia Mungu anasema nini kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Biblia inasema Mungu anapotaka kufanya kitu kwenye maisha ya watu, Mungu anapotaka kukutembelea, Mungu anapotaka kubariki maisha yako, Mungu analitumaga kwanza neno lake. Kwa hiyo usinione mimi hapa, usinione tu kama mtu fulani. Amini ya kwamba hii yenye niko nakufundisha, Mungu ndiye iko nasema na wewe. Ukisikia sauti yangu, inaweza kuwa hautaisikia vizuri, inaweza kuwa hii Kiswahili na kuvuruga, inaweza kuwa hata haunipendi sababu ya sura, upendage watu weupe. Lakini kama unajua kwamba nakuja kusikia Mungu, hautanisikia tu mimi, utasikia Mungu, na Mungu atasema na wewe binafsi, atakujibia mahitaji, makesio uko nayo, utasikia majibu, utasikia sauti ya Mungu kama ulikuja na nia ya kumsikia Mungu. Sema amen. Sema Yesu, sema na mimi nimekuja kukusikia. Na jambo la tatu tunakuja kufanya kwenye ibada, tunakuja kumtolea Mungu. Haleluya. Tunakuja kumtolea Mungu sadaka zetu. Hakuna ibada yenye haikuwagi na sadaka. Ndio maana Biblia inasema si vema kuenda nyumbani mwa Mungu ukiwa mikono mitupu. Usitokage kwako na ukutayarisha sadaka. Hapa pale utakuwa ibada yako sio kamili. Najua unaweza kosa pesa, lakini sadaka haimaanishi tu pesa. Sadaka ni kila kitu ambacho unakileta ndani ya nyumba ya Bwana. Ukisoma Matendo ya Mitume, zamani watu walikuwa wanakuja na chakula, watu wanakuja na mavazi.
Mtu unaona hiki njoo niko nacho, unakuja nao kanisani. Lakini usifanye kosa ya kukuja mikono mitupu katika nyumba ya Bwana. Amen. Haleluya. Hakuna mtu ambaye hana kitu. Ukisema mimi sina kitu, nimekuja tu kutolea Mungu roho yangu, ndiyo ni vizuri. Kitu cha kwanza, sadaka ya kwanza ambayo Mungu anahitaji kwenye maisha yetu ni roho zetu. Lakini pia Mungu anasema mali zetu tushirikishe kwa yale ambayo Mungu anatupatia, tumrudishie. Kwa hiyo kama unakuja kila siku kwenye ibada, unajua shida, nitafundisha hii kesho. Shida ya waombaji wengi, maisha yao, mnaweza kuwa watu wa kiroho, mnaweza kuwa watu wa upako, Mungu anakusemeshaga kabisa, unaonaga Mungu anakuoneshaga, lakini maisha yako ya kawaida, maisha yako ya kiuchumi ni ya mateso. Sababu gani? Hatujui kumtolea Mungu. Waombaji, waombaji, sema haleluya. Waombaji hamtoage. Na ukiangalia, mimi nafanyaga hii observation, makanisa mengi wale watu wa kuomba sana, ukiangalia maisha yao inakuwaga ya ovyo, wanakuwa wanapigika na maupako, Bwana wako kiroho sana. Sikia, upako ingine yenye haina pesa inakuwaga saa uchawi. Ukwetu pasa uko na maupako, unaombeaga watu wanapona, yani mapepo yanakimbia, alafu ukimaliza kuomba, mama fulani sina chakula, ile upako kabisa inakosa heshima. Upako ikiwa na pesa juu yake pale, nikwambie inakuwaga upako kamili sana. Sema amen. Mungu akupatie pesa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe ambaye hauna kazi, Mungu akupe kazi. Sababu Yesu anasema, Mungu anasema, Biblia inasema, yani atabariki kazi ya mikono yako. Hawezi pata pesa tu zimetoka mbinguni. Baba tenda, baba tenda. Mungu anaangusha pesa, hakuna pesa za miujiza. Pesa zinatakiwa kufanyiwa kazi na zikuje kwenye mikono yako. Pokea kazi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Haleluya. Kila mtu hapa una nguvu, lazima ufanye kazi kwa mikono yako. Amen. Kama uko mtoto, nafasi yako ni masomo. Soma ile masomo, kuwa serious na masomo, sababu tunakutegemea. Tunakutegemea nyie batoto wenye mko hapa, nyie wanafunzi, nyie njoo ba president ya kesho, msifanye mizaa na masomo. Njoo kazi yako ya sasa hivi nyoko nafanya. Soma serieusement na Mungu atakuwa na wewe, kesho utakuwa mtu mkubwa. Sema amina. Sema amene. Mbona hauamini ukubwa? Sema mimi nitakuwa mkubwa. Haleluya. Haleluya. Mimi sipendage maisha ya umaskini. Sipendi umaskini. Yaani kitu, vita yangu ya kwanza ya maisha yangu kupiganisha umaskini. Amen. Usizoee shida. Usizoee mateso. Usizoee, usikuwe unajiona wewe unaweza, sie tu. Haukuja kusindikiza mtu. Mungu anakuwazia mema. Anasema kwenye kitabu ya Yeremia 29 mstari wa 11, mawazo yenye Mungu anakuwazia ni tofauti na wenye unakuwa unajiwazia. Mawazo ya Mungu anakuwazia ni tofauti na ile maneno unajisemeaga wewe mwenyewe. Anza kuishi kufuatana na mawazo ya Mungu. Mungu anakuwazia heri, anakuwazia baraka, anakuwazia utajiri, anakuwazia mafanikio. Hiyo ndio mapenzi yake na itatimia. Sema amen. Sasa tuko naongelea maombi ya pamoja. Nimesema wakati tunakuja kanisani, tunakuja kuabudu, tunakuja kusikia neno la Mungu na tunakuja kumtolea Mungu. Bwana sifiwe. Haleluya. Sasa Biblia inasema wanafunzi wa Yesu wakakusanyika kwenye chumba cha gorofani kwa lengo moja tu ya kumwomba Mungu. Nataka niseme na kanisa asubuhi ya leo, inawezekana huko mgeni ulikuja hapa ni mara yako ya kwanza, lakini kitu cha kwanza muhimu sana, kila mtu hapa lazima kwanza ukuwe mambre, ukuwe mwanamemba ya kanisa ya mahali. Amen. Ni vizuri sana, ni muhimu sana. Wakati kwa mfano unaweza toka hapa Kasenyi unahamia unaenda Chomia au unaenda Kinshasa au unaenda Amerika. Yaani sehemu yote ambayo utafika, kitu cha kwanza tafuta kanisa. Amen. Tafuta kanisa na omba kwanza Mungu akuongoze kanisa ya kuenda, sababu sio kila kanisa. Sio wote wanaosema Bwana Bwana ndio watarizi. Hii siku kumekuwa mafrapere wengi sana. Kumekuwa manabii wa uongo wengi sana, kama vile Yesu alivyosema. Kwa hiyo Unaomba Mungu, nipatie, niongoze, nipe kanisa ambao nitakuwa na shiriki. Sababu pale njo kwenye utakuwa unalishwa, pale njo kwenye utakuwa na shiriki, pale njo kwenye utakuwa naenda fanya sifa kumtolea Mungu sifa zako, pale njo kwenye utakuwa unapelekea Mungu sadaka zako. Kwa hiyo ni kitu ya maana sana wakati unakuwa mwanamemba wa kanisa. Amen. Na usitoshe tu kusema kwamba niko mambre wa kanisa, mimi niko mambre wa kanisa pale ya CEPAC ya Kasenyi, inaitwa CEPAC Bethel. Bethel. Isiishie tu kusema niko mwanamemba wa Bethel. Hapana. Yaani kama uko mama, hakikisha uko mambre wa kikundi ya wamama. Haleluya. Kama uko jeune, hakikisha uko mambre wa jeunesse. Kama uko baba, hakikisha uko mambre wa kikundi ya wababa. Kuna makorale zinakuwaga kukanisa. Kama unasikia uko na kipaji fulani, hakikisha kipaji yako inatumikia Mungu kanisani. Kama unaweza kufanya, si unaona hawa garso, mimi niko na bagarso biko Kampala, bengine biko Tanzania kule. Walikuja kanisani, hawajui kitu, hawana makazi. Niliwafundisha hii kazi, leo wengine wameoa, bana manyumba, wana magari sababu ya hii kazi. Alikuja kanisani, akatumia kipaji chake, akaelekezwa na Mungu akambariki, anafanya pale maisha. Sema amen. Kwa hiyo kukuja kanisani hatukuje tu kwa mambo ya kiroho, lakini pia hata mambo ya kimwili unaweza ukafaidi wakati uko mambre wa kikundi ndani ya kanisa. Wakati wa mama wanakusanyikaga, si wanaongeaga maneno namna gani mwanamke anapaswa kuishi kunyumba yake, namna gani mwanamke anapaswa kuhudumia watoto, kuhudumia mume, wanawake ndio nguvu ya kanisa, wanawake ndio walikuwa wanasindikiza Yesu. Yaani vile vitu wakati unajifunza, hatutaweza kuhubiri vyote hapa, lakini ukiwa kwenye kikundi fulani mnakuwa na maspecialite zenye mnaongelea kule, inakusaidia katika maisha yako wewe binafsi. Sema amen. Haleluya. Wakati mko nashirikiana mnasema okay, nilifundisha hapa asubuhi, tusaidiane wakati tuko hai. Msikuwe kule kwenye vikundi mko napanga siku mtu atakufa tutafanya hivi. Hapana, mnapanga maisha. Mama fulani uko na mpango ya kufanya biashara ya kukuwa naenda Kampala. Okay, unahitaji kupata $1000. Tunakufanyia mchango, tunakupatia. Kule Kampala, mimi naishi Kampala, mnasema Pastor Bienvenu kule, Papa Pastor ongea na mchungaji mwenyeko kule, apokee baba fulani amuonyeshe mama Gaze kwenye hata anunua mizigo. Unafika Kampala, unafanya biashara, unanunua, unakuja hapa Kasenyi, unabarikiwa, unatoa fungu la 10, unajenga kanisa. Si baraka au ni baraka? Si ni baraka? Haleluya. Kwa hiyo wakati unakuwa kwenye kikundi ni kitu kizuri sana. Usibakie usema mimi sipendage kuchangana na watu. Uwe njoo unapoteza baraka zako. Haleluya. Sasa wakati tunakaa kwenye kikundi, wakati tunakaa pamoja, kuna diversite au kuna neema tofauti tofauti. Haleluya. Kuna neema tofauti. Kila mtu, huyu ana neema ya uombaji, huyu ana neema ya uimbaji, huyu ana neema ya kuona maono, huyu ana neema ya kuota ndoto. Kila mtu ana neema yake wakati tuko kwenye kikundi. Alafu kila mtu tukianza kuomba na kila mtu kwa neema ambayo Mungu amempatia, nikwambie Mungu kule mbinguni kiti chake kinatingizika na maombi Mungu anasikia na anajibu. Sema amen ya bien, piga makofi ya bien. Haleluya. Wakati tuko naomba pamoja, yani usifikiri iko sawa sawa na ile maombi yenye wewe unajiombeaga. Wewe utaomba kwa lugha yako, mwingine anaomba kwa lugha yake, mwingine ataomba naye kwa namna yake. Yani yote tuko naomba tukiwa na lengo moja, sababu Biblia inasema kukaa pamoja kwa nia moja. Haleluya. Tuko naomba kwa lengo moja, kwa nia moja, lakini tuko naomba kwa ajili ya hitaji ya mtu moja. Nikwambie, kama Mungu hatasikia ya huyu hapa, atasikia ya mwingine. Kama Mungu hatatenda kupitia yangu, atasikia hata ya kwako, na Mungu ataachilia majibu na tutakuwa tumefunguliwa, tumebarikiwa. Sababu gani? Tuliomba kwa pamoja. Sema amen. Biblia inasema wawili, hapana zaidi sana, wawili watatu wakikusanyika kwa jina la Mungu, Mungu anaahidi presence yake katikati yao. Amen, amen.
Ina maana tuko hapa kama watu saa gisi tuko hapa, tuko wengi sana, lakini inatosha tu mkusanyike wawili, watatu, yani baba na mama na mtoto wenu mmoja, mnakusanyika pale kwa jina la Mungu, anaahidi presence yake katikati yenu. Na kwenye kuko presence ya Mungu hakuwezi kubakia shida. Haleluya. Familia kama vile familia, baba, mama na watoto. Baba na mama mumeoana, mimi nakuexhorte asubuhi ya leo mkuwe na tabia ya kuomba pamoja. Amen. Baba na mama mnashikana mkono, mnaomba pamoja. Leo hii kumekuwa madivision, kumekuwa madivorce, watu wameachana, familia zimetengana, familia zimepasuka. Sababu gani? Hakuna maombi ya pamoja. Sikia, wakati mnaomba pamoja kama vile familia, shetani hawezi kuingilia pale kuleta matengano, sababu mtakuwa naomba, mnasameana pale pale kwenye maombi, mnaombeana na mnavumiliana pale pale kwenye maombi. Hata itokee shida gani, itokee jaribu gani, mtabakia pamoja. Sababu gani? Mumeungana kwanza katika mambo ya imani, mumeungana kiroho, na shetani hawezi kuwatenganisha watu ambao wameungana kiroho. Amen. Ndio maana mimi si encourage mtu uolewe na mtu mwenye au uoe mtu mwenye hamna imani moja. Sema amina. Wewe uko hapa, wewe uko Pentecostiste, unaenda oa au unaolewa na Katoliki, yeye nitamuokoa, nitamuokoa. Wewe sio Yesu wa kuokoa watu. Sema amina. Unaenda olewa na Muislamu, unajiletea matatizo. Unajiletea matatizo. Hakuna siku mtakaa pamoja mpige magoti muanze kuomba. Na ndoa nyingi ambazo watu hawako pamoja kiimani, zile ndoa zinaishiaga tu divorce. Haleluya. Shetani anajua nguvu ya umoja. Ndio maana shetani kazi yake ni kuleta division, ni kuleta matengano kila siku. Shetani anajua kwamba wamama tukikusanyika, tunasema leo ni maombi ya wamama, tunasema leo ni maombi ya wababa, tuko naomba kwa ajili ya shida fulani, tuko naomba kwa ajili ya tatizo fulani. Shetani anajua kuna nguvu ndani ya ile maombi. Wakati tutakuwa pamoja, tunakuwa na nia moja. Yaani shetani anajua kwamba tutavuruga kazi zake, zitaharibika, mipango yake haitatimia. Ndio maana shetani kazi yake anakuwaga analeta matengano kati ya watu. Ukiona ndani ya kanisa ni kitu cha kawaida. Mama fulani alifanya hivi, mama fulani alinisema hivi, baba fulani alinisema hivi. Ni kitu cha kawaida. Ujue kwamba ni mpango wa shetani ya kufanya watu wasikae pamoja. Fulani na fulani, mimi sisemeshake fulani. Unakuja kanisani alafu hausalimianage na mama fulani. Ujue kwamba maombi yako uko unapoteza muda. Siku ya leo niko nasema na wewe, kama uko na shida na ndugu yako, uko na shida na ule baba, uko na shida na ule mama, tukimaliza hii maombi, enda kumsalimia, mwambie mama, nisamee nilikuwa na kinyongo na wewe, baba nisamee nilikuwa na kinyongo na wewe, sitaki tubakie hivi, nakupenda na mimi unisamee, tuendelee kuomba Mungu, Mungu aendelee kuwabariki wakati mtasameana. Sema amen ya bien. Hivi inakusaidia nini? Unakuja kuomba Mungu gani wakati hausalimianake na ule baba? Alafu tunaenda Kanani. Mnaenda Kanani ya wapi? Nyie ni wafungwa. Tengeneza, tuwe pamoja. Kama ndugu yako alikukosea, ni jambo la kawaida kukoseana. Ni jambo la kawaida, hata Yesu mwenyewe alikasirika. Ndio maana Biblia inasema usikubali jua izimike wakati ungali na kinyongo na ndugu yako. Kukasirika ni jambo la kikawaida. Yesu mwenyewe alikasirika wakati anakuta nyumba ya baba yake wameifanya kuwa soko, akakasirika, akafukuza watu. Na wewe unaweza ukakasirika, unaweza ukakwazika, lakini usikubali jua iwake izimike kama haujafungua moyo wako kusamehe na kuomba msamaha kwa yule ambaye ulimkasirikia. Sema amen. Sema amina. Maombi ya pamoja. Kwenye usomi tumesoma Matendo ya Mitume, ni habari za Petro. Biblia inasema wakati ile mfalme Herode, sijue mashetani ilimvaa, akaanza kuwatesa wa mitume, akaanza kuwaua, akaua wanafunzi wa Yesu, akaua na akamkamata Petro, wakampiga, wakamuweka gerezani. Fason alimfunga mule ndani gerezani, Fason aliweka security mule ndani gerezani, Fason yani walimwekea ulinzi, Yaani hakukuwa possibility ya kwamba Petro anaweza kutoka mule ndani. Yaani Petro yeye mwenyewe alikuwa anajua hapa nimekufa. Gisi Yuda alikufa, gisi nani Yohana alikufa, na mimi hapa kifo changu kimeenea, mwisho wangu umeenea. Alikuwa tayari kukufa kwa ajili ya Kristo, sababu aliamua tu kumtumikia Yesu Kristo. Akasema basi kwisha. Haleluya. Haleluya. Petro wakati amefungwa mle ndani, Biblia inasema kanisa, sema kanisa. Kanisa wakaanza kumwombea. Haleluya. Maombi ina nguvu sana ambayo hawezi kueleza. Maombi ina uwezo ya kufika kwenye wewe hawezi fika. Maombi ina uwezo ya kugusa kwenye serikali haiwezi gusa. Maombi ina uwezo ya kugusa kwenye Amerika, kwenye UN haiwezi kugusa. Maombi ina uwezo ya kuvuka mafrontiere, ya kupita kwenye mabahari, ya kuenda popote duniani. Maombi yako, maombi ya kanisa ina nguvu. Sema amina. Kanisa wakaanza kuomba. Walikuwa wanaombea kitu gani? Walikuwa wanaombea tu Petro. Sema amen. Wanaombea Petro. Nimekuambia wakati tunakusanyika pamoja, kuna tofauti ya karama mbalimbali. Kuna tofauti, kila mtu na neema yake. Mwingine ana neema ya kuoneshwa, mwingine ana neema ya kuimba. Wakati wengine wako naomba, mwingine ashapiga magoti iko nalia, iko nalilia Mungu, mwingine anaombea Petro, Mungu umulinde Petro, umuepushe na magonjwa. Mwingine iko naombea tu spesialement afya ya Petro. Mungu, mimi naomba Petro hata kama wamemfunga mashene, wamemfunga minyororo, hawezi kutikisika, hawezi kutingizika, hawezi kufanya movement yoyote. Mungu uendelee kumproteger mishipa yake, damu yake endelee kuzunguka vizuri. Yaani mwingine kunaombea tu afya ya Petro, mwingine kunaombea Petro ulinzi, Mungu mtu mbaya asimguse, malaika wale wajeshi wasimchome kisu. Mwingine kunaombea tu ulinzi ya Petro, mwingine kunaomba muujiza, Mungu fungua Petro, fanya muujiza, njia ipasuke, njia milango ya gereza ifunguke. Kila mtu iko naomba kwa namna yake, kila mtu iko naomba kwa namna yake. Na Biblia yangu inasema wakati kanisa waliungana kuomba, Mungu akatuma malaika wa Bwana, malaika kutoka mbinguni, akavunja, akapita kwenye hakuonekana, na maaskari wenye walikuwa wanachunga Petro hawakuona, wakalala usingizi, wakazubaa. Maombi kafanya, malaika kapita kwenye hakuna njia, akakuja akamfungua Petro na akamtoa gerezani. Sababu gani? Kanisa walikaa pamoja, wakaomba kwa ajili ya hitaji moja, na Mungu wa mbinguni akaachilia majibu. Nasema na wewe siku ya leo ya kwamba wakati tutakapoomba, wakati tutakapomlilia Mungu, iwe kwa ajili ya nchi yetu, tukiombea familia, tukiombea kanisa, tukiombea mchungaji, tukiombea mama fulani, Mungu mbinguni hawezi kubaki kimya. Tukiwa pamoja na nia moja, utaona kuna miujiza ambayo itafanyika kwa ajili ya maisha yako. Niko na kutabiria siku ya leo, kama ulikuja hapa na shida, tutakuombea na hautarudi na ile shida yako. Kama ulikuja hapa na magonjwa, tutakuombea leo na ile magonjwa yako utarudi na uponyaji. Uliacha matatizo nyumbani, hauonage tena mafanikio kwenye kazi yako. Siku ya leo tutaomba pamoja na kwa nia moja, na Mungu wa mbinguni atakutendea kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Haleluya. Petro faso alitoka mle ndani, ye mwenyewe Biblia inasema alikuwa anaona kama vile maono, hakukuwa anaamini kama ni kweli. Maombi itakufanyia vitu vyenye wewe mwenyewe utakuwa naamini ni mimi au sio mimi, ni mimi au si, nimefika hapa namna gani? Haiko wewe, ni sababu umoja ndani ya kuomba pamoja kuna nguvu ya Mungu inayofanya utawaza ni ndoto, lakini ni realite. Sema amen. Haleluya. Unajua Mungu wakati watu wako pamoja, yaani unakuwa unashangaa tu maisha ya watu iko nafanikiwa, maisha ya watu iko nabadilika. Uko unashangaa tu, mbona huyu kaka alikuwa tu mtu wa burebure hapa, yeye ndio washa mnome kuwa gouverneur. Yeye mbona huyu alikuwa tu baba wa burebure hapa, alikuwa anahangaika hana kazi, yeye ndio ashakuwa kama directeur wa vitu gani? Yaani sababu gani tunaombeana kwa mzigo? Utaona tu baraka, miujiza iko natendeka, tutaona kama ndoto, kama ndoto, kama ndoto. Naacha Mungu akutendee uone kama ndoto, lakini kwa reality kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ukisoma kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili, Biblia inasema kipindi wakati Josafati alikuwa mfalme wa Yuda.
Siku moja mataifa tatu, nchi tatu zinakusanyika, wanakuja kumpiga Josafati vita. Wanasema tunakuja kumaliza Yuda. Huyu Josafati amejivunia Mungu wake sana. Huyu amejivunia kanisa lake sana. Amejivunia sana ile kazi yake. Unajua wewe wakati uko unafanikiwa, gisi uko pale na afya njema, usifikiri adui zako wanalala. Haleluya. Sasa Josafati, mataifa tatu ikakusanyika, wakasema wanaenda kushambulia, wanaenda kuatake Yuda, tunaenda kumaliza, tunaenda kuua, tunaenda kumaliza ufalme wake. Wako wanapanga mabaya kwa ajili ya Yuda. Sababu gani? Yuda walikuwa wanampenda Mungu, walikuwa wanamuogopa Mungu, wakapangiwa mabaya. Biblia inasema wakati Josafati alipata hizo habari ya kwamba anataka kuvamiwa, akaogopa, kama vile binadamu akaogopa. Haleluya. Haleluya. Inawezekana na wewe unaogopaka ukisikia habari fulani kuna kutafuta, biko na kushambulia, bachawi, unaogopaka. Mimi nataka nikuambie asubuhi ya leo usiogope. Ambia jirani yako usiogope. Haleluya. Biblia inasema Josafati akaitisha maombi ya pamoja. Sema maombi ya pamoja. Akaitisha maombi ya pamoja, akasema Yuda yote na Yerusalemu yote tutakusanyika kwa kuita Bwana. Tumevamiwa na wale wenye wanataka kutuvamia wana nguvu kutupita, lakini sisi hatuna nguvu ya kupigana nao, hatuna majeshi. Inji tatu, sie tuko inji moja tu, hatuna nguvu, watatumaliza. Tukusanyike, tukusanyike. Sema tukusanyike. Shika ule jirani yako kwa mkono, mwambie tukusanyike. Mkamate mkono vizuri, mkamatane mkono wawili wawili. Sema tukusanyike, tuwe pamoja, tuwe pamoja, tuombe pamoja. Hii shida ni ndogo sana tukiwa pamoja. Hii tatizo ni ndogo sana tukiwa pamoja. Kukusomesha Amerika ni shida ndogo sana tukiwa pamoja. Kujenga kanisa kubwa kuliko hii ni ndogo sana tukiwa pamoja. Tukikusanyika ni shida ndogo sana. Sema ni ndogo sana. Walipokusanyika pamoja, Biblia inasema wakaanza kuomba Mungu. Haleluya. Wakaanza kuomba Mungu. Yesu anasema niite, nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu. Yaani ukitaka uone vyenye huyaonaka, we kazi yako tu ni kuita Mungu na ataitika. Ukitaka ufike kwenye hauyafikaka, wewe omba Mungu atakufikisha kwenye hauyafikaka. Ukitaka upate kenye hauyapataka, kenye hakiyapatikanaga kwa familia yenu, siri ni moja tu, maombi. Maombi inaleta. Haleluya. Wakaanza kuomba, wakaanza kuomba. Nimekuambia wakati tunaomba pamoja kuna neema ambazo zinafanya kazi. Kuko mtu Mungu anaweza kuongelesha hapa, anakupatia, yani tuko nahangaika, tuko nahangaika. Kuna mtoto mmoja hapa, Mungu anaweza kaongea kupitia mtu mmoja. Naomba Mungu akuongeleshe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Naomba wewe ukuwe majibu ya maswali ya watu wako. Majibu ya Kongo iko kwa mikono yako. Majibu ya kanisa iko kwako. Iko kwako, iko kwako. Sema amina. Majibu ya familia yako iko kwako. Ile umaskini ya familia yenu, wewe njoo tajiri mwenye unapaswa maliza ile umaskini. Kama kuna mtu, hakuna mtu ashakasoma kwenu. Nyie bote mnaishiaga tu niveau fulani. Nyie bote mnaishi tu maisha moja hivi. Nyie bote mko ku village, nyie bote mko ku village, nyie bote mko huku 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 Kasenyi. Hakuna mwenye ashaenda hata hapa Bunia. Hakuna mwenye ashaenda hata Kisangani. Hakuna mwenye ashapanda avyo kwa familia yenu. Nasema kwa jina la Yesu, kwa kupitia wewe ile shida zitaondoka kwenye familia. Kwa njia yako umasikini utaondoka. Wewe utatengeneza njia ya mafanikio, njia ya baraka itapitia kwako. Sema haleluya. Amen, amen. Wakati wanaomba, wanaomba, Roho wa Bwana, Biblia inasema Roho wa Bwana akamshukia mwanaume mmoja katikati ya ile kikundi, katikati ya ile umoja, mtu mmoja tu, Mungu akasema naye. Haleluya. Unajua kenye Mungu alisema naye? Anasema, ambia Josafati, hatutapigana hii vita na majeshi. Sababu wakati walikuwa naomba kule, iko Kisakisi leo huko nasikia Kongo inavamiwa, oh banatuvamia, ba president iko nasema ba jeune muingie mujeshi, muingie mu armée. Si ndio mko nasikia ile kwa radio? Si mnaisikiaga? Biko nasema tuingie ku armée, tuingie ku armée, tuingie ku armée juu tupiganie nchi yetu.
Yote ni njia tu, ile ni akili za wanadamu. Hata Josafati naye alikuwa anafikiria aandae jeshi, aandae mavifaru, aandae machar de combat na maroketi, waandae mamisile na madrone, waandae maavion za vita. Walikuwa wanatayarisha, lakini haikukuwa njia ya Mungu ya kuwapatia ushindi. Mungu akasema kupitia ule mtu mmoja, anasema ambia mfalme. Ule jamaa akakuja kwa mfalme, anasema mfalme, sikia, msikia Yuda yote, msikie kenye Mungu anasema. Mungu alisema nini? Anasema hii vita, hii vita, sema hii vita, hii vita. Anasema hii vita hatutapigana na mabunduki, hii vita hatutapigana na majeshi, hii vita hatutapigana na diplomasi. Oh, twende kama Amerika, twende Nairobi, twende Rwanda. Hakuna vya kuenda enda kule. Hii vita tutaipigana katika sifa. Haleluya! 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 Anasema hii vita mwache kuambrie bajene, mwache kubatumatuma watu batenda kufia kule na njaa bure. Hakuna bya vita hapa. Olia kusema tutayarishe jeshi, tutayarishe korale. Napenda Yesu sababu iko multi system. Wakati uko nasubiria huku kugoshe, Yesu anatokelea kudroite. Wakati uko naangalia mbele, yeye anachomokea huku chini. Yesu anatengenezaga njia kwenye mtu awazie. Yesu akutengenezee formule. Uko na wazia kwenye uko na wazia haiko pale. Kutarajia tu kwa Yesu. Haleluya. Kwenye walikuwa wanafikiria Mungu yuko multi system, akasema ile mabunduki wale benye mnataka pigana nao biko na mabunduki ya kuwapita, sababu wale washajiandaa. Nyie wamewashtukiza. Wewe mwenye wamekushtua hauna wakati ya kujitayarisha, ule ashajitayarisha. Kwa hiyo mwache kusumbuka, mutayarishe korale. Bakaanza kutayarisha korale, sijui kama ni korale gani, sijui ilikuwa inaitwa nini. Bakaanza kufanya marepetition, bakaanza kufanya marepetition, bakaanza kufanya bakatayarisha mauniforme, bakasema sijui akaliweka kashea sepake, sijui alivaa bla bla, sijui. Wakatayarisha maestrima. Mimi napendaga kanisa ambayo iko na estrima, saa hii yenu iko bien sana, mjipigie makofi. Haleluya. Wakatayarisha maestrima, wakasema tunataka kupigana hapa. Biblia inasema hivi, wakatayarisha podium ya mzuri sana. Ingekuwa leo wangeweka mataa, wangeweka mavitu gani, wangekuja na makamera, wangekuja na madrumu, yani wangekuja na vitu vya hatari hatari, maestrima za danger, wakaweka pale. Haleluya. Walipoanza kusifu Mungu, wakaanza kuimba tu, wanasema uhimidiwe mfalme wa Yuda, Bwana wa mabwana, unatawala. Kila mtu akaanza kusifu. Walipiga madansi, walipiga magitari, walipiga madrum, walipiga mafanfare, walipiga. Biblia yangu inaniambia kule kwenye kambi ya maadui Mungu akawachanganya. Sema Mungu akawachanganya. Haleluya. Adui zako watachanganyikiwa kupitia maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Wakati unaomba kule kwenye kambi ya maadui zako, wakati tunaomba kwa pamoja kule kwa maadui wanachanganikiwa. Sema kuchanganikiwa. Unajua kuchanganikiwa, unakuwa unatembea haujui kama uko unaenda wapi. Mtu mwenye ashachanganikiwa, ukimuuliza hata jina yake anaweza shindwa kujua jina yake. Haleluya. Wewe kama ushachanganikiwa utajua. Kuko mtu mwingine wanamuuliza unaitwa nani? Ni mwanamke au ni mwanaume? Alafu anasema mimi naitwa Monsieur. Wewe mwanamke unakuwa Monsieur namna gani? Ile ni kuchanganikiwa. Unajua maisha inaweza kuchanganya. Unajiuliza au ujue kama unatembeleaka kugosh au kudroite, unasahau hata njia ya kwako. Uko natoka kwako kurudia, unakosa njia ya kurudia kwako. Ni kuchanganikiwa. Rouge wewe uko unaiona vert. Yaani wanakuuliza hii ni couleur gani? Ni rouge. Uko unasema hii ni vert. Alafu unakuwa mbishi. No, hii ni vert, hii ni vert. Rouge jamani inakuwa vert siku gani? Kuchanganikiwa njo ile. Adui wakachanganikiwa. Sasa wakati walichanganikiwa, Biblia inasema benye mko barafiki, mtu mmoja akuje hapa. Wawili mkuje. Haraka haraka, wanaume wawili. Hata watatu tu, mkuje tu. Si mnaona? Mkamatane mkono, mko pamoja. Sawa. Si mko pamoja pale kabisa kwa umoja, washapatana sababu walikuwa taifa tatu. Wanakuja kupigana na Josafati. Haleluya. Wako wanakuja, wako biko tayari, wana mabunduki yao. Alafu kuchanganikiwa sasa, Huyu anaanza ona huyu kama adui yake. Yaani wenye walikuwa marafiki wanaanza onana kama maadui. Sema amen. Adui zako watachanganyikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Maombi yako, maombi ya kanisa inachanganya maadui wa kanisa. Haleluya. Ile kuchanganyikiwa sasa, wao wenye walikuwa marafiki hivi wakaachana kwanza, mwachane. Sasa anaanza angalia rafiki yake anamuona kama adui. Biblia inasema walianza kuchinjana wao kwa wao. Mnaweza kuchinjana hapa? Pigia Yesu makofi, mrudi kwa nafasi yenu. Wakaanza kuuana. Yaani wenye walikuwa marafiki anageuka, anaangalia, asa wewe njoo adui, ua. Mwingine anaua. Wakauana, wakauana, wakauana. Nasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kupitia maombi yako, acha wale maadui wa maisha yako wachanganyikiwe na waanze kuvurugana kwa jina la Yesu Kristo. Kupitia maombi yako, wale wenye walikuwa nakupangia mabaya, sema Mungu atakupigania, wewe utabaki kimya. Mungu akupiganie wale maadui zako, Mungu awachanganye. Ile complot zote biko nafanya contre wewe, kesho atakuja wataanza kujistaki, fulani njoo alisema, fulani njoo alisema, fulani njoo alipanga. Wachanganyikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Nguvu ya maombi ya pamoja inachanganyaga maadui. Haleluya. Haleluya. Mimi nakutia moyo hata kama wewe banakuchekaga, ule hehe banakuwa unajua kuna ni jambo la kawaida, bana kusema, bali kusema hivi, bali kusema hivi, isikuvunje moyo hata siku moja. Usiache kuja kanisani, usiache kuja kukusanyika na wamama, usiache kuimba korale, usiachage, sababu wewe unajua mimi nikiwa nanyi, hata kama mtanisema vibaya, lakini kama tuko pamoja tutasameana na maisha yanaendelea mbele, na Mungu ataendelea kufanya miujiza watu tukiwa pamoja. Haleluya. Haleluya. Ukiona kwenye kikundi, ukiona kanisani mtu mwenye na roho ya kutenganisha tenganisha ya watu, ya kufanya fanya marenio ya pembeni, tushamaliza maombi, basi sema amani ya Bwana iende na nyie. Wewe unataka itisha kengine karenio kanini? Wewe ni pepo, ushindwe kwa jina la Yesu. Kama uko na shida na ndugu yako, Biblia inasema nini? Inasema enda kwake, mwambie ndugu, ulinikosea Bwana, nilikuazika jana, haiko vizuri, change, unisamee na mimi nakusamee, lakini koma. Mnakomeshana bien na esprit ya bien, sema na esprit ya bien. Hapana kubakia bakia na maneno rohoni, no. Mnapunguza nguvu. Mumalizane hapo hapo. Sema tumalizane hapa hapa. Biblia inasema asiposikia, ita ndugu wa pili, muende kwake mwambie, bwana, jana huyu alifanya hivi, nilimwambia hakusikia, mimi nakuita ukue temwe. Sawa? Hasikie. Asiposikia, kuja kwa pastor, papa pastor, mama fulani vraiment hanielewe, kuko hiki na hiki na hiki na hiki. Mimi napenda papa pastor. Pastor ataingilia ile dossier. Ikishindikana kwa bazee ya kanisa, ule tunamtenga. Haleluya. Lakini zile process zote ukizifuata, hakuna kenye kitashindikana. Sababu uko na nia nzuri, hakuna kenye kitashindikana. Miujiza itafanyika na baraka. Shetani, yani kumaliza nguvu ya watu ni kuwatenganisha. Amen. Sema amen. Pigia Yesu makofi na vigelegele. Aina ya pili ya maombi, mimi nataka maliza dakika, mnipatie tu dakika 5, ni maombi ya mtu binafsi. Amen, amen. Andika kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 20. Utasoma mistari kuanzia ya kwanza unashuka chini. Haleluya. Maombi ya wewe mwenyewe. Unajua wakati tunaomba pamoja, haiko kwamba wewe utategemea maombi ya mtu mwingine. Ni wewe uko naomba na mwingine anaomba na Mungu atatenda. Kila mtu ukirudia nyumbani, baraka yenye utapata ni ya kwako wewe, lakini tuliomba pamoja. Amen. Ukisoma hizo habari pale kwenye kitabu ya Wafalme wa Pili, ni habari za Hezekia. Nilifundisha hapa jana asubuhi. Hezekia alikuwa anagonjwa sana, mpaka Biblia inasema aligonjwa mpaka kufa. Na tena ili kuhakikishwa kwamba atakufa, nabii naye akakuja kumwambia, anasema Hezekia mfalme, Mungu ananituma, anasema nikwambie utengeneze mambo ya nyumbani kwako sababu utakufa.
Hezekia akashangaa akasema, kifo njoo hii inakuja, kifo njoo hii inakuja. Wadokta wameshahakikisha na nabii anakuja tena anahakikisha kwamba nitakufa. Hezekia, Biblia inasema akageuka, akaanza kuomba Mungu, akaanza kulilia Mungu, akasema Mungu, akakumbusha Mungu sadaka zake, akakumbusha Mungu gisi alikuwa anakusanyika na watu, akaomba Mungu, akaambia Mungu sitaki kufa, Mungu ona, ona, kumbuka. Biblia inasema Mungu akamponya, akamwongezea miaka 15 ya maisha. Sababu gani? Aliomba yeye mwenyewe, hakuna mwenye alimwombea. Amen. Haleluya. Mimi nataka nikudekuraje asubuhi ya leo, nikuvunje moyo. Nikwambie hivi ya kwamba hakuna wa kukuombea. Geukia jirani yako, mwambie hakuna mwenye anakuombeaga. Usipojiombea unakwisha. Mwambie vizuri, mwambie usipojiombea unakwisha, hakuna mwenye anakuombeaga. Haleluya. Unajua udhaifu ya watu, zaidi sana udhaifu wa kanisa, unapenda sana kuombewa. Pastor anatuombeaga, ndio pastor anatuombeaga. Lakini nikwambie hata kama ni pastor mwenyewe iko yenjo iko na nguvu sana, yenjo muombaji sana, hawezi kuombea hapa kila mtu kwa jina lake. Mama, mimi naombea kaka fulani, mimi naombea na kaka fulani, mimi naombea na hakuna, anaombeaga tu mimi naombea kanisa, naombea wa baba, naombea wa mama, naombea na vijana. Kama mwenye anajua jina lake, mwenye anamfanya. Unaona, na wakati mwingine lazima ukuwe unajipendekeza kwa wapasteri. Fanya bidii sana pasteri wako ajue jina lako. Sema amen. Fanya bidii akujue, tena akujue kwa baraka. Wewe unakuaga mtu papa pastere, wewe kamata hata hii $5 ya unité, unafanyaga vile, pastere atauliza unaitwa nani? Atakuwa na kuombea kwa jina lako. Sasa we na pastere ajue na jina yako, na mzee wa kanisa hakujui, haujulikani, alafu anakana sema wananiombea. Usipojiombea utapigika na zile shida zako. Amen, amen. Watu wengine wa Kristo tumeharibika, na siku hizi kumekuwa sistemu ya manabii, ya waprofeti. Yaani we kuko papa pastor, kuna watu wako hapa kanisani hawa hawa, lakini wako na mapastori, biko na manabii hapo wenye wanawaombeaga. Mkome hizo tabia kwa jina la Yesu Kristo. Mko nahangaika bure. Sikia, Biblia inasema wakati Yesu Kristo alikufa pale msalabani, kule hekaluni kulikuwa pazia yenye kule ndani kuingia mahali patakatifu, nabii mkuu yeye tu ndio alikuwa anaruhusiwa kuingia kule. Anakuwa anabeba sadaka za watu, yeye ndio anaenda kule kwa niaba ya watu wote, kuenda kuomba Mungu, kuenda kuongea na Mungu kule kwa niaba ya watu wote. Lakini wakati Yesu alikufa, ile pazia ikapasuka mara mbili. Biblia inasema Mungu ametufanya sisi kuwa ufalme wa makuhani. Ina maana wewe hapo ukuwe baba, ukuwe mama, ukuwe mtoto, ukuwe mkubwa, ukuwe tajiri, ukuwe mweusi, ukuwe mweupe, uko na access ya kuingia kwenye madhabahu, kuingia patakatifu pa patakatifu na kuonyesha Mungu haja zako, na Mungu iko tayari kukujibia wewe binafsi. Sema amen. Acha kutegemea manabii, papa, mko hapa mnatumaga mainite, mnatumaga mapesa kwa watu kule kwa profeti. Bengine hata mnaweza kuwa mshaka nitumia hapa na sina habari. Amen, amen. Mimi sinaona hii mahubiri nitaitia kwa mitandao. Watu mingi wanakuwa wananipigia, pastor niko na shida fulani, pastor niko na shida fulani niombee. Pastor mimi nataka nikutumie NDZM yangu. Nilikuwa na ile tabia kukula ma NDZM ya watu wenye sijui, lakini Mungu akanikataza akaniambia, avaa kule NDZM ya mtu, muulize pale kwenye huko kuko kanisa au hakuna. Amen. Kama kuko kanisa, mimi namwambia enda kukanisa yenye karibu yako, tafuta pastor wa ile kanisa, ongea naye shida yako, atakuombea. Usione kama mimi niko na upako kumpita. Ule mwenye karibu yako iko na upako, akuombee, mpatie na sadaka yako, utaona solution ya shida zako. Mwenye anasikiaga alikuwa anaona muujiza wa Mungu. Sema amina. Papa nabii niombee, papa nabii niombee. Wewe mwenyewe uko na kinywa cha ya kuomba. Sikia nikwambie, Mungu anaweza kafunga kinywa ya pastor. Mungu anaweza kafunga kinywa ya nabii. Mwenyewe anaoneshwaga, mwenyewe ananenaga kabisa, unasikia Mungu amesema. Mungu anaweza kufunga kinywa yake. Mungu anaweza anafunga macho yake, haone kitu, hakuna kenye anaona.
Ili Mungu anataka wewe uzungumze naye, wewe uombe ili aseme na wewe. Sema amen. Kwa hiyo mimi nakutia moyo kuwa na tabia ya kuomba. Unaingia chumbani kwako, kuwa nitakufundisha kesho namna gani unaweza kuomba maombi ambayo yanasikika na kwa nini haujibi wake maombi. Amen, amen. Lakini nataka nikuambie Mungu anaweza kukujibia hata bila hata kupitia kwa mchungaji. Mungu anaweza kukusikia kabla ya kusikia nabii, kabla ya kusikia profeti. Mungu anaweza kukujibia wewe. Uko na uwezo, uko kuhani. Sema mimi ni kuhani. Sema mimi ni kuhani. Wewe uko na uwezo. Biblia inasema Yesu wakati anaambia wanafunzi wake, muenende popote, muwawekee wagonjwa mikono. Hakusema wapastere njoo muombee wagonjwa. Alisema kila mwenye ataamini hii miujiza itaambatana naye. Sema amen. Ishara zinaambatana na kila mwenye anaamini. Ukuwe mdogo, ukuwe mwanamke, ukuwe mwanaume, ukuwe mkubwa, ukuwe kiongozi, ukiamini ishara zitaambatana na wewe. Kwa hiyo tumia uwezo ambao Yesu amekupatia. Kwenye ulimi wako, maneno yako, unaweza ukaleta uzima au ukaleta mauti. Tumia kinywa chako kuomba Mungu, leta uzima kwenye kuko mauti, leta baraka kwenye kuko laana. Omba, omba, sema nitaomba. Pigia Yesu makofi na vigelegele.